Hatimaye mchezo kati ya Pamba FC na Toto Africans wote wa Mwanza umemalizika kwa nguvu sawa ya bao 1-1, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Akizungumza mara tu baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa, kocha wa makipa maarufu kama goalkeeping coach Hassan Osam wa timu ya Toto Africans anasema mechi hiyo imekuwa ni ngumu kuliko walivyoifikiria.
Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ni ngumu. Hata hichi kidogo tulichokipata tunashukuru Mungu, kwa sababu wapinzani wamejiandaa, walikuwa na pointi 2, sisi tulikuwa na pointi 5, lakini mechi ilikuwa ni ngumu. Tunashukuru Mungu kupata pointi hii.
Na maana umeridhika.
Na mchezo jinsi ulivyokuwa, matokeo jinsi wapinzani walivyokuwa. Kwa hiyo hata hii sio mbaya sana, tutajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata. Mchezaji naamini na sisi tulijiona hilo, tukalifanyia ufumbuzi na kipindi cha pili tumeweza kusawazisha makosa na tumepata goli. Sio mazuri sana, lakini tuko sawa kwa sababu ligi hii ni ngumu. Hii sio bonanza, hii ligi ni ngumu, kila mmoja anapaswa apambane kwa sababu kila mmoja amejiandaa. Tunaamini tutafika tunapopahitaji.
Naye kocha wa makipa wa upande wa Pamba FC Kingwe Manuel anasema wanashukuru walichokipata, kwani hiyo ndio sera ya mpira wa miguu.
Mimi nadhani sio shida kwa sababu game ndio jinsi ambavyo huwa zinakuwa. Unaweza kutangulia kufunga, unaweza kusawazisha au unaweza kufungwa na wewe ukasawazisha. Anapata, lakini hayo ni makosa ambayo mwanadamu anaweza akayafanya na yakamgharimu. Kwa hiyo ametugharimu. Tutatengeneza, tuone anakuwa mzuri zaidi. Ni kama tulifaulu kwa sababu tulifungwa moja, tukapata sare moja. Tulifungwa tukapata sare moja. Kwa hiyo nadhani plani inakwenda kwenda vizuri. Sema ndivyo matokeo yote ya uwanjani ndo yanakuwa kama haya. Anza sio vizuri, lakini timu kadri siku ambavyo zinakwenda timu inazidi kuimarika. Mimi na imani tutafanya vizuri.
Kutoka uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza nikiripotia MCL Sport, jina langu Jonathan Musa.